Amka Africa School ni shule ambayo inapatikana mkoa wa Manyara na pia ipo ndani ya Babati mjini. Ndani ya shule ya Amka Africa kuna kijana ana kipaji cha pekee sana tangia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Yeye huwa anashika namba moja, na leo tumekuja kuzungumza naye kuongelea kipaji chake, lakini pia siri kubwa ya mafanikio ni nini. Hii ni Kiswahili TV, karibu kuwa nasi twenzetu tukapige story na dogo pia. Ya karibu sana, usiache pia kusubscribe kwa habari zingine mbalimbali. Jina langu mimi naitwa Deco B. Ndani ya Amka Africa School kuna mwanafunzi ambaye tangia darasa la kwanza mpaka darasa la saba yeye huwa anashika namba moja, na mwaka huu 2023 amegraduate masomo yake akiwa na historia ya kushika namba moja tangia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Niko naye kama unavyomuona kwenye picha, atajitambulisha majina yake, anaitwa nani, utaenjoy exclusive. Habari?
Asante. Kwa majina anaitwa Sabri Majaliwa.
Majaliwa, leo tumekuja shuleni kwenu. Juzi umegraduate darasa la saba, si ndio?
Ndio.
Kilichotufanya tukaja leo ni kwamba tulisikia kuwa wewe tangia darasa la kwanza mpaka darasa la saba unashikaga namba moja. Hili lina ukweli?
Ndio, ni kweli.
Ni kitu gani kilikuwa kimekufanya mpaka kila siku unashika namba moja unawapita wenzako?
Nilikuwa namsikiliza mwalimu vizuri darasani wakati anafundisha, napitia past paper mbalimbali, revision books kutoka mitihani mbalimbali ya taifa iliyopita. Nilikuwa naandaa timetable yangu maalum ya kujisomea peke yangu.
Aha. Timetable ulikuwa unaiandaaje iliyokupelekea wewe kufanya vizuri kuliko wenzako?
Nilikuwa naiandaa kwa siku. Kwa mfano, Jumatatu leo nasoma sayansi, napitia past paper za sayansi, revision book, mitihani ya taifa ya sayansi yote hivyo.
Mwalimu akiwa anafundisha darasani, ni vitu gani unazingatiaga unapomsikiliza?
Pale nazingatia tu key point,
Key point ni nini?
vitu vya kuconsider ambavyo vinaweza vikatoka kwenye mtihani.
Mfano labda akiwa anaongelea nini unazingatia pointi gani, mfano somo gani?
Mfano maarifa ya jamii, akiongelea kwa mfano historia ya Mwalimu Nyerere, mwaka gani tulipata uhuru, mwaka gani Tanganyika na Zanzibar ziliungana, na mwaka gani constitution ilifomiwa.
Aha, wewe ni masomo gani ulikuwa unayapenda sana uwaga, yani hata ukiamshwa usingizini ukiulizwa swali uwaga unajibu bila kubabaika?
Sayansi, maarifa ya jamii na hisabati.
Hisabati.
Ndio,
Okay, masomo mengine vipi? English, Kiswahili, study za maisha, civics, general study.
zote zinaenda vizuri.
Okay, wewe tumeambiwa unashikaga namba moja kila siku. Uwaga unapataga ngapi kwenye mitihani yako?
Mara nyingi nakusanyaga alama kuanzia 47, 48, 49, 50.
Zinakuwa hiyo ni juu over 50.
Ndio.
Juu ya 50.
Ndio.
Aha. Na katika masomo yako umemaliza darasa la saba juzi. Wenzako darasani walikuwa wanasemaje unavyoshika namba moja kila siku?
Walikuwa wananihimiza niendelee kupambana.
Kweli?
Ndio.
Hamna malalamiko au unashikaga namba moja kila siku, mbona utuachii na sisi?
Hamna, walikuwa wananipongeza umefanya vizuri, na mimi nawatia moyo waendelee kujifunza kwa bidii.
Kwenye masomo yako ulivyokuwa unasoma, katika kusoma kwako, malengo yako ulikuwa unataka kuja kufanya kazi gani au kuja kuwa nani?
Ndoto yangu ilikuwa ni kuwa engineer wa barabara.
Mkandarasi.
Ndio.
Aha, ni kitu gani kwenye ukandarasi kinakuvutia sana mpaka ukasema siku moja nataka kuja kuwa mkandarasi?
Pale anapotumia hisabati kukoroga simenti, kokoto, nondo, nimevutiwa na hicho kitu.
Hisabati inahitajika sana pale.
Ndio.
Mbali na mkandarasi, kitu gani kingine tena kinaweza kikakuvutia au usipokuja kuwa mkandarasi basi huenda ukakaa kwenye hiyo sekta?
Ya udaktari, sekta ya udaktari.
Kwa nini pia uliwaza siku moja uje kuwa daktari?
Kwa sababu unapata fursa ya kufanya upasuaji kwa mfano wa moyo, figo na kadhalika.
Hauogopi kuwa daktari? Watu wanashikashika sana damu, wanachoma choma sana watu sindano, wanashuhudia watu wanakufa, watu wanafariki.
Kwangu sioni shida. Ndio.
Aha, nyumbani kule nani huwaga anakufundisha nyumbani?
Baba yangu ni mwalimu na mama yangu ni mwalimu pia.
Wewe ni mtoto wa mwalimu?
Ndio.
Ni mwalimu pia katika hii shule?
Hapana. Ndio.
Kwa hiyo imechangia pia na wewe kufanya vizuri.
Ndio.
Okay. Niambie kuhusiana na hisabati. Hisabati ni somo fulani ambalo wanafunzi wanalionaga ni gumu sana, lakini kwako umesema ni somo rahisi. Alijawahi kukupa ugumu wowote katika masomo yako?
Hapana. Hisabati unapata tu content na unakariri na formula. Ukishakariri formula, ukipata content mambo yataenda.
Safi sana. Huyu ni kijana wetu Majaliwa kutoka katika shule inayojulikana kama Amka African School. Ni shule ambayo inapatikana Manyara, na huyu kijana unayemuona tangia darasa la kwanza huwaga yeye anashikaga namba 1, na juzi amegraduate masomo yake ya shule ya msingi, namaanisha amemaliza darasa la 7 kama unavyoona naongea naye. Majaliwa, mbali na hisabati, hebu niambie ni somo gani ambalo huwaga maksi zake huwaga unapataga za juu zaidi?
Sayansi na teknolojia.
Aha.
Ndio.
Mfano naweza nikakuuliza maswali ya hesabu hapo, utanijibu 9 mara 9,
81,
10 mara 10, 121 jumlisha 121.
100, 242.
Hatari sana. Kama unavyoona ni mtaalam pia na yuko vizuri. Katika masuala ya elimu ambayo umekuwa unasoma, we katika elimu unavyoamka asubuhi, unavyokuja shule, mazingira unayoishi katika elimu, kusoma, ni kitu gani huwaga kinakupa changamoto sana ukikiwaza, sometime unawaza leo sitaki kwenda shule?
Kwa mfano nikiumwa nakosa kabisa nguvu ya kuja shule. Ina maana nakosa masomo kwa siku hiyo.
Haujawazaga mbali na mkandarasi, daktari, siku moja kuja kuwa labda mwanasiasa, mbunge, waziri, diwani? Hayo mawazo hayajawahi kujia kwenye akili yako?
Hapana.
Kwa nini?
Nilikuwa sitaki sana kujiinvolve kwenye siasa, mambo kama hayo, kama kuwa rais, waziri mkuu,
Ndio.
yatanipa sana shida.
Si unaongoza tu wananchi, kwa nini akupe shida? Kitu gani kibaya unakiona kwenye siasa kile uwaga kitanisumbua na mimi sitapenda?
Kwa mfano zoezi la kupiga kura, watu wanagombana, kwa mfano umenizidi kura, sijui nini, kuna ushindani mkubwa sana.
Okay. Unaiongeleaje shule yako ya Amka Afrika?
Ni shule nzuri, inafanya vizuri kiwilaya, kimkoa na pia kitaifa.
Uwaga inashika namba ngapi kimkoa na kiwilaya?
Mara nyingi inashika namba 1 na namba 2.
Kimkoa vipi?
Kimkoa namba 1 mara namba 2. Haijaishuka hapo.
Okay. Serikali imeona uwezo wako. Wewe ni mtu ambaye una kipaji cha kipekee. Mbali na masomo, kipaji gani kingine ulicho nacho?
Uchezaji mpira.
Unapenda pia kucheza mpira?
Ndio.
Mchezaji gani anakuvutia sana uwaga ukiangalia mpira unapenda kumtazama?
Kwangu mimi Lionel Messi.
Vijana wengi mnasema Lionel Messi, Ronaldo. Kwa nini sio Ronaldo?
Kwangu mimi napenda sana trick za Messi, chenga zake, pasi zake na magoli yake.
Kwani Messi amemzidi nini Ronaldo mpaka useme ni Messi sio Ronaldo?
Kwangu mimi nimevutiwa naye tu. Ndio.
Okay, unawaambia nini wenzako pia ambao wamebaki hapa shuleni na wanaokutazama sasa hivi kupitia Kiswahili TV, lakini pia ambao wangependa siku moja kufanya vizuri kama unavyofanya wewe? Mwingine hajaishikaga kabisa namba 1, unamwambia nini?
Mimi naambia wasikate tamaa, Waendelee kujisomea kwa bidii. Endapo atapata C, D au F, wasikate tamaa, wasione kwamba ndo mwisho. Waendelee kujisomea kwa bidii, mwisho watafaulu na watatimiza ndoto zao.
Okay, shule gani ungependa kusoma kwa masomo huko mbeleni, kuendelea na shule?
Tabora Boys.
Tabora Boys.
Ndio.
Shule nyingine?
Ifunda Technical.
Kwa nini hizo Tabora Boys, Ifunda Technical hujapendelea kuendelea na shule za kawaida hizi?
Kwa sababu inafanya vizuri kitaifa. Ndio.
Basi Majaliwa, tunakutakia kila laheri, pia uendelee kufanya vizuri. Tuna imani miaka kadhaa mbeleni utakuja kuwa dokta mzuri au mkandarasi mzuri.
Asante sana.
Bana, kama unavyoona ilikuwa ni exclusive nzuri sana na kijana wetu Majaliwa hapa ambaye anatokea shule ya Amka Africa School ambayo inapatikana mkoa wa Manyara. Ukijana tangia darasa la kwanza mpaka darasa la saba ana historia ya kushika namba moja. Tuko shuleni ni Kiswahili TV, lakini pia tumeongea pia na walimu wake wanazungumziaje kipaji chake. Karibu sana.
Kwanza kwa majina naitwa Lazaro Mole, ni mkuu wa shule ya msingi ya Amka Afrika ambayo iko Babati mkoani Manyara. Kijana Majaliwa ameanza shule hapa tangu chekechea na amekuwa akifanya vizuri kwa kipindi kirefu sana mpaka alipomaliza mtihani wake wa mwisho juzi mwezi wa 10 mwaka huu wa 2023.
Ndio.
Lakini kijana Majaliwa amekuwa akifanya vizuri sio kwa sababu kwamba labda anasukumwa kujisomea au namna gani, ni kwamba ni mtu ambaye amekuwa anaweza kujitafutia material mwenyewe, lakini pia ana uwezo mkubwa sana wa kushika vitu kichwani na kuifanyia kazi. Kwa hiyo ni mtu anayejituma zaidi zaidi.
Okay.
Yeah.
Tofauti na wanafunzi wengine, ana kipaji gani cha tofauti kilichokuwa kinampelekea mpaka kushika namba moja? Sio kitu rahisi wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba kushika namba moja.
Hii nafikiri ni uwezo wa kuzaliwa tu, kwa sababu huwezi mkuta akiwa pia anacheza labda michezo, atakuwa atafuata ratiba. Kimsingi huwa ni mtu ambaye anafuata ratiba. Yuko very punctual with time, ana muda wa michezo na wa michezo, muda wa kusoma na wa kusoma, na ukimwagiza chochote anaifanya kwa wakati. Nafikiri punctuality ndio imemfikisha mahali alipo. Yaani kujali muda zaidi ndio imemfikisha mahali alipo. Sawa, ana vipaji vingine vya kucheza mpira na nini na kuchora na nini, lakini zaidi zaidi muda, anajali muda mpaka hivi sasa. Hata hivi mlivyomuita sasa hivi kwamba tulivyomuita kwamba kuna interview itafanyika kati ya wewe na baadhi ya radio, alikuja mapema on time na akakaa kuwasubiria. Ni kuonyesha kwamba ni mtu ambaye anatembea na muda zaidi.
Okay, alituambia wazazi wake wote ni mwalimu, baba na mama. Hiyo haichangii uwezo wake kuwa mkubwa zaidi?
Siwezi kusema sana kama kuna uhusiano kati ya kazi ya mzazi na uwezo wa mwanafunzi, ingawa ninafikiri labda kwa kiasi kidogo inawezekana ikawa inasaidia kwamba mzazi anaweza akawa ana value zaidi ile kile anachokifanya mwanafunzi, na anaweza pia kumpa mwanga kwamba nini cha kufanya, asome vipi, afanye nini. Wazazi wake wote ni walimu of course, mwingine anafundisha sekondari, wote wanafundisha sekondari, shule za sekondari. Sasa siwezi kusema sana, lakini ninachoamini pia uwezo wake binafsi upo, maana watoto wa walimu si wapo wengi tu humu, lakini wengine hawafanyi hivyo vizuri. Kwa hiyo nafikiri uwezo wake binafsi ndio kikubwa zaidi kilichomfikisha mahali alipo.
Aha, ameniambia shule yenu pia inafanya vizuri zaidi pia kimkoa, kiwilaya, hata kitaifa. Unaizungumziaje shule yako hii?
Amka Afrika ni shule ambayo inafanya vizuri zaidi katika wilaya ya Babati hapa mjini, halmashauri ya mji wa Babati, lakini katika mkoa wa Manyara pia. Na ukijaribu kuangalia matokeo yetu, shule yetu imekuwa ikishika nafasi ya kwanza, ya pili, ya kwanza, ya pili katika halmashauri kwa kipindi kirefu zaidi. Hata hivyo, sasa hivi pia tumekuwa na, kwa sababu Wizara ya Elimu imekuja na mfumo mbadala wa kwamba badala ya kuonyesha nafasi sasa inaonyesha ufaulu, daraja la ufaulu, na shule yetu imekuwa ikifaulu pia kwa daraja A bora zaidi kwa kipindi hichi ambacho tumeanza mfumo mpya. Hata hivyo tunatarajia kufanya vizuri zaidi, na shule hii sasa hivi imeshakuwa na shule pacha nyingine, kwa maana ya kwamba imezaa branch nyingine inaitwa Angaza Manyara ambayo nayo imefanya mtihani mwaka huu. Waliomaliza mwaka huu wahitimu kutoka Amka Afrika walikuwa wanafunzi 73, lakini kule Angaza pia walimaliza wanafunzi 48. Kwa hiyo jumla wanafunzi waliomaliza katika kampasi zetu zote mbili walikuwa kama 122.
Aha, kijana wako Majaliwa unamuona wapi kulingana na kipaji chake kilivyo?
Kwanza nachokiona kwa huyu kijana Majaliwa, nafikiri kwamba pia nyota yake inakwenda mbali zaidi, na nachokiona ni kwamba ni mwendelezo mzuri zaidi endapo kama atafanikiwa kuchaguliwa kwenda kwenye shule za vipaji, I'm sure ataenda kuonyesha kitu cha tofauti sana ambacho kitapelekea media ziendelee kumtafuta kama hivi zinavyomtafuta leo. Lakini cha pili, kwa sababu is very punctual from alivyokuwa mdogo na sasa hivi tena anaendelea tu kuwa punctual, nadhani ataendelea kuwa punctual zaidi na zaidi na itamfanya afike mbali zaidi. Lakini pia ni kiongozi bora. Alishawahi kuwa head prefect wa shule hii, kiranja mkuu wa shule hii kwa kipindi kirefu sana. Na mpaka baadaye muda wake ulipoisha kwa sababu ya kwamba ameingia darasa la mitihani ndio ikawa imeishia pale, lakini ni kiongozi bora pia. Kwa hiyo tunafikiri kwamba naiona ndoto yake kule mbele kwamba atakuja kuwa kiongozi mkubwa nchi hii.
Vijana kama hawa ni vijana ambao wana vipaji maalum. Wewe kama mwalimu mkuu wa shule unaishauri nini serikali pamoja na wazazi wa Majaliwa kwa ajili ya kuendeleza kukuza kipaji chake? Neno la mwisho kabisa tunamaliza.
Neno la mwisho nafikiri ni kwamba kwa sababu serikali huwa ina utaratibu wa kuchukua wanafunzi wanaofanya vizuri katika shule kuwapeleka kwenye shule za vipaji maalum, basi nafikiri wito wangu mimi ni kwa serikali ni kuona kama vijana kama hawa waweze kuchukuliwa katika shule mbalimbali wapelekwe katika shule hizo za vipaji maalum. Moja. Lakini cha pili, kwa upande wa wazazi, ikitokea kwamba mtoto hakuweza kuchaguliwa na serikali kwenda kwenye shule hizo za vipaji, basi mzazi ahakikishe kwamba anafanya kila namna kuboresha kipaji cha mtoto kisififie kwa kumtafutia mazingira bora ya kusoma na shughuli nzuri na kuamini katika kile ambacho mtoto anakipenda zaidi. Ndio.
Basi mwalimu, tunashukuru, tutawatembelea nyakati zingine tena.
Shukrani na karibuni sana.
Asante sana. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Kiswahili, kama unavyoona bado nipo Amka Africa School, shule ambayo inapatikana mkoa wa Manyara, Babati mjini, lakini ni shule ambayo kijana Majaliwa anaandika historia ya kipekee kushika namba 1 kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7. Karibu sana.